Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sana siku zikutukuze huko, zikutukuze huko. Twae mikono nayo ifanye upendavyo, twae yangu miguu kwa uongozi wako tu, kwa uongozi wako tu. Twae sauti yangu niimbe kwa Mungu tu, itwae na midomo ijae neno lako, ijae neno lako. Twae dhahabu pia.
Marko Mtakatifu mlango wa 5 tukianzia 24 hadi 35. Akaenda pamoja na mkutano mkuu, wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimetoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema nini? Nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Naye yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamwelezea kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Na hili ndilo neno la Bwana.
Asante Baba, wewe ni mwema. Baada ya kazi zetu kuisha, matamanio yetu ni kwamba tuonane na wewe ili tukafurahie maisha milele. Tuumbie mioyo ya sifa ndani yetu, tukakusifu daima wakati unaopendeza na hata wakati usiopendeza. Sasa Bwana, tunaketi miguuni pako kusikia neno lako. Naomba useme nasi kama watoto. Rudie rudie Bwana, tukaweze kufahamu makusudi na mapenzi yako. Libarikiwe jina lako na makusudi yako Bwana kupitia kwa neno yapate kutimia. Nashukuru Bwana kwa maisha yetu, ni kwamba Bwana kuanzia hivi sasa utaendelea kuyamulika maisha yetu, na mahali kunahitaji marekebisho Bwana, fanya hivyo kama Mungu, maana wewe ni Mungu wetu, tumekutumainia na tutabaki Mungu wetu milele. Tunajiachilia kwako mikononi, sema nasi Bwana, utuokoe, sema nasi utuponye, sema nasi utuimarishe, sema nasi utubariki. Kwa jina la Yesu Mfalme tumeomba na kuamini, amen. Tukasomewa habari za mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kipindi cha miaka 12.
Injili ya Marko 5:22 hadi 34. Mwanamke huyu neno la Mungu limemweleza kama alipoteza kila kitu alichokuwa nacho. Alipoteza vitu vingi. Alipoteza mali, alipata embarrassment kupitia kwa mikono mbalimbali ya matabibu. Ni sawa na kusema wewe ni mgonjwa, unaposikia kuna daktari mwenye sifa unakimbilia huko. Nataka nilete picha kwamba mbali na mateso ya maradhi aliyokuwa nayo, kulikuweko na mateso mengine, emotional suffering or pain, kwa sababu ya kukataliwa. Mwanamke huyu hakupata shida ya ugonjwa peke yake, lakini alikuwa na emotional pain kwa sababu ya rejection. Culture haikuwa inamruhusu yeye kuchangamana na watu wengine. Alikuwa ametengwa kwa sababu ya hali alizokuwa nazo. Siku moja, siku ya Bwana, Yesu akiwa anapita, neno la Mungu nasema Yesu alikuwa amezongwazongwa na watu wengi, umati mkubwa, halaiki ya watu walikuwa wakimfuata Yesu. Wengi walimpenda Yesu kwa sababu alikuwa ni mtenda miujiza. Lakini sio wengi waliokuwa wamemzongazonga Yesu walimwendea kwa kuwa wanampenda. Walienda kwa kile alichokuwa nacho, walienda kwa kile ambacho walikuwa wanaweza kufanya. Wakati kikiumana wanajaa, walikuwa wanaweza Bwana kukageuza hata mawe yakawa mkate. Vitu kidogo kwake vilikuwa vingi na watu walishiba, wakala wakazidi. Wengi walimfuata Yesu. Wanafunzi nao walimfuata Yesu, waliandamana naye katika msafari huu wa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu, ambao ufalme huo ulikuwa umekaribia. Mama naye huyu aliyekuwa na shida, aliposikia habari zake Yesu akaamua, akasema, mimi huyu jamaa sitaki nimuone Bwana, sitaki hata kumuona. Lakini akaamini ndani ya moyo wake kwamba nikigusa tu vazi, nina imani nitapona. Mwanamke huyu akaenda kinyume na mila, akaenda kinyume na desturi za wanadamu, akaenda kinyume na maweko yaliyowekwa, maana alijua alichokuwa anakitafuta. Hakuangalia niliambiwa mimi ni najisi, watu watanionaje ninapochangamana nao. Alivunja desturi ile iliyokuwepo na akaamua moyoni kumfuata Yesu. Alipopita katikati ya watu wengi, nataka niamini kwamba katika harakati ya yeye kupita kulikuwepo na wengine waliokuwa na shida mbalimbali na walikuwa wakimfuatafuata Yesu namna hii, na wakirudi nyumbani usiku wanarudi na shida zao. Lakini walikuwa safarini. Walikuwa safarini. Nasema hata hao waliokuwa na unyonge mbalimbali walikuwa safarini. Ni jambo moja la kumfuata Yesu, kutembea na Yesu, na ni jambo jingine kuhakikisha kwamba makusudi yako unayafanya na kupata kile ambacho hakutayari kukiachia. Unajua, kusema Yesu Kristo ni Bwana si license ya kwenda mbinguni. Kusema Yesu Kristo ni Bwana si license ya kupona. Uponyaji unakuja na watu walioamua. Mama huyu akaamua, akaenda akapita katikati na akamgusa pindo la vazi la Yesu Kristo. Alipogusa vazi, Yesu akahisi kwamba kuna nguvu ambazo zimeisha, nguvu zimemtoka. Akageuka akauliza, ni nani aliyenigusa? Maana ninahisi kwamba mimi nimeguswa hapa. Wanafunzi kwamba Bwana, sasa wewe ni swali gani unauliza? Maana watu wengi hapa wamekugusagusa, kuna watu wengi hapa, swali gani unatuuliza? Lakini Yesu akasema kuna mtu alinigusa.
Uguso wa kawaida. Unajua kuna uguso kama unagusana gusana na mtu hivi, lakini there is a special touch, a touch ambayo inafanya nguvu zinatoka. That touch was special. The touch was intentional. Mungu akubariki. That touch aliyogusa yule mwanamke, it was an intentional touch. The intention ni kwamba alikuwa anataka uponyaji, kwa hivyo touch yake ni touch ya imani ya kwamba aliachilia mzigo wa tumboni mwake. It was not a normal touch. Baada ya kufanya hivyo, neno la Mungu linasema yule mama kwa kujawa na hofu na uoga akaenda mbele za Yesu akiwa anatetemeka, na Yesu akamwambia, usihofu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Neno la Mungu linasema ile chemichemi ya damu ilikauka wakati ule. Immediately after that touch, chemichemi ya damu ilikauka. Amen. Hallelujah. Hey. But this woman was not a normal woman. Ni mwanamke jasiri. Mwanamke jasiri aliyesimama kinyume na desturi. Yes, mimi nimetangazwa kuwa najisi kwa sababu ya hali yangu. Lakini she was not limited to that cultural barrier. Akasema, hapana, nitamgusa huyu bwana mimi. Sitaki kujua, sitaki kuelewa, sitaki kujua kama mila inasemaje, mimi nitaenda na nitagusa pindo la vazi. Yesu, hata sasa unaweza ukamgusa. You can still touch. Give an intentional touch. A touch in the spirit. And you'll be healed. Haijalishi ni miaka mingapi, my friend, umekaa katika hiyo hali. The years are not a factor. The years are not a factor. The cultural issues are not a factor. Maweko ya wanadamu haijalishi bwana yamewekwa akaambiwa nini, inawezekana ukiamanisha. Inawezekana. Inawezekana. Akaligusa vazi, chemichemi ya damu ikakoma, akawa mzima. Hana tofauti na Bartimayo kipofu aliyekuwa ameketi langoni pale kwa njia akiombaomba. Bartimayo anasema aliposikia habari zake Yesu, Bartimayo alipaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu. Na watu wengi walimnyamazisha Bartimayo. Mara nyingi sisi tunaenda kwa sababu ya watu wanaposema. My friend, in the faith, hii imani tuko nayo, we must be intentional. I am talking about that intentionality. Huyu mwanamke alisema nikigusa tapona. Sijui wewe unasemaje? Alisema nikigusa tu mimi nitapona. Sijui wewe kama unaweza amua ya kwamba mimi nikienda kwake Yesu kwa imani na kumwambia haja za moyo wangu nitapata ninachokitaji. We may not touch Jesus physically. We cannot touch him because we don't see him. He's in the spirit. Now that's what I'm talking about. The intentional touch must be done in the spirit. Touching the heart of God by speaking. Unaambia nini hali yako? Kule kwetu Giriamani kuna msemo nasema zakalakali saba ambazo na mashaka. Ni mzoera mashaka. Hata nasikia walitunga wimbo nasowera mwene kanisa nasowera.
Sherehe mtu tena kanisa azowera mashaka. Yaani wanasema nimezoea mashaka. Yaani mtu ameishi in a circumstance mpaka akazoea. And sometimes the enemy has made us comfortable. Because of the pain that we go through, we take it, we own it, it is our own. Can you make a touch today? An intentional touch. When we go before the Lord in prayer, we must be intentional. Nini nakusumbua? Kwani niulize, Yesu alibadilika jamani? Kuna wakati Yesu alibadilika? Yule Yesu, yule mwanamke na huyu Yesu naabudu sasa ni nani? Is it the same same Jesus? Pengine huwe na ule bari Yesu. Is it the same Jesus that we worship today? Mbona usimguse ukapona? Chemi chemi ya damu iliisha. Hata sasa tunapogusa vazi lake Yesu kwa imani, shida itaisha. Maadui watakushangaa. Vifungo vinafunguka kwa jina la Yesu. Vifungo vya uovu vinalegezwa kwa jina la Yesu. Ngome zinaharibika kwa jina la Yesu. Chochote kilichopandwa kinang'oka kwa jina la Yesu. Maana ni yule yule na hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu. Acts 4:12. Tunalopaswa kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Sisi tuna shida moja, tuna ugumu mioyoni mwetu. Mioyo yetu imekuwa mawe. Mioyo ni migumu. Mioyo imejawa na chuki. Mioyo tumeifanya yani imejaa kila aina ya takataka. Alafu unataka uguse upone, utapona saa ngapi? Moyo umejaa. Na kuna wimbo tunasema moyo umejaa mapenzi tele, kupendana naye mimi siachi. Lakini hayo mapenzi tulionayo si mapenzi kwa Mungu, ni mapenzi ya vitu vingine. Na hapa kutoka moyo umejaa mapenzi tele, kwa vile ulivyo nipenda uhai wako kanitolea, sasa nakupenda kuzidi pia. Na je, tunampenda kweli? Tunampenda kweli? Yaani tunasema tumempenda kuzidi kila kitu. Yaani nampenda kuzidi nafsi yangu mwenyewe. Jamani, hatujampenda Mungu, bado hatujampenda. We still have a very long way to go. Very long way to go. Mimi ukaa nikafikiria, nikajiangalia, nasema Baba, bado mimi sijafika Bwana, sijafika. Bado sijafika. I have a long way to go. Sijafikia mahali pa kumpenda kamili kamili. Sijafikia. We have a long way to go. Mioyo yetu ingejawa na hofu ya Mungu na kuzikumbuka ahadi za Mungu, tungeenda kwake kwa ujasiri, tungeitingisha misingi ya uovu na vitu vikaharibika vilivyo kinyume na maisha yetu. The problem is when we go, we are not like this woman. This woman alijua nikigusa nitapona. The problem is tunaomba na tunashaka kwamba na nitalalaje? Maana jana sikulala. Sasa wacha niombe nione kutakuwaje. Sasa unaomba lakini moyoni tayari hujaamini, maana umejawa na hofu. Umejawa na hofu. Sasa unaomba na wasiwasi. Na hata maombi mengine ni ya uoga. Umewahi kuona maombi ya uoga? Nakumbuka nikwambie. Usifikirie watu wanasema ulisema Bwana wakija kwa njia moja utawatawanya kwa njia saba. Ukafikiria ati ni uoga. Nataka tuseme ule ukweli. Biblia inasema shetani hajafungwa, ukweli uongo? Na wakati wake wa kufungwa bado.
Tumfunge shetani. Maana Mungu mwenyewe hajamfunga, amemwacha free, anaendesha operation zake. Sasa mimi na wewe, we are binding the devil. You have no authority to bind the devil. You have authority to restrain his operation, but you cannot bind him. The power given to us is to restrain the operation, to counter the operation of the enemy, but not to bind him. Who are you to bind him? If the devil can be bound today, Jesus will come tomorrow. Wengine wanamchukua shetani anamtupa katika shimo la giza na kesho ashatoka. Anaendelea na kazi zake. Utamtupaje kwenye shimo la giza? Si mamlaka ya kwako. Kama pasta mwingine alienda akawa anaombea mtu amepagawa, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Wengine wamezoea rudi baharini. Rudi, akaambia, baba, mimi sitoki baharini, mimi si wa baharini. Shetani, pastor akaanza kushika kichwa. Ombeni na hekima na maarifa ya Mungu. Si kila pepo ni wa kuzimu bwana. Kuzimu akafanya nini? Wewe ndio ulimtoa kuzimu ukamleta hapa. Tunakurudisha kuzimu kwa jina la Yesu. Akafanya nini kuzimu? Kila demon ina sphere yake ya operation. Every demon iko na sphere yake ya operation. Kwa hiyo kuna mapepo wanaotoka huko mnakosema kuzimuni, kuna mapepo hata ya makaburini, kuna mapepo ya baharini, na kuna mapepo yanapeperuka yako tu angani, yanazurura zurura tu angani. Leo hii unasema rudi baharini, akafanya nini? Huyu hajui kuogelea, hana ujuzi wa kuogelea. Baharini akafanya nini? Haleluya. So kuna maombi ya uoga. Ile ombi nzuri ni kwamba Bwana akuzunguke, akulinde, akuletee ulinzi, lakini shetani ataendelea kufanya kazi zake. Akija akifika karibu na wewe, anakuta umezungukwa na ukingo wa moto, hawezi kupenya, maana umelindwa, uko salama katika mikono yake. Juzi niliwaambia hapa, hutaki kurogwa, unataka mchawi hiyo dawa yake alinunua, akaroge nani kama si mimi? Unataka aroge nani? Watu waje wacheze pale nyumbani, wacheze, wazunguke, wazunguke, wakicheza. Unajua kuna mtu alisema kama wewe wajua huu, kuna mwingine anajua huu. Sio wajua huu wa kusifu Bwana, kuna mwingine anajua anasifu kinyume nyume, lakini pia naye ni ajenda yake, ni ibada yake. Mwache afanye ibada ya kwake. Yesu akasema ngano na magugu vitamea pamoja mpaka siku ile ya mwisho. Vitu vitamea pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi yako wewe ni kuendelea kujiweka salama katika mikono ya Yesu Kristo, kuamini Kristo na kazi zake alizozifanya na kuwa salama. Hiyo ndio kazi yako. Kazi yako kubwa na mimi na wewe ni kuamini. Wengine tunataka tuguswe ndio tujisikie kwamba tumeombewa, tumepona, tuwekelewe mikono na miguu na mapasta na mabishopu, maaskofu, sijui kina nani, ndio tujisikie kwamba kweli tumepona. Kuna maombi ya imani, tunaligusa pindo la vazi la Yesu kwa imani, anaweza kuponya Bwana. Si lazima mchungaji awe karibu na wewe, yeye anaweza. It takes your faith. It takes your faith. Don't take your problem to yourself. You'll die. You'll die with your problem. Take it to the Lord in prayer. It's about him. Yeye Mungu anajua hata ile shida unapitia hapa, unajua. Anajua wasiwasi ulionao. Anajua kila kitu ambacho unapitia, anajua. Nenda kwake kwa imani. Wacha kukonda hapo. Hiyo neno Mungu amekataa. Yesu anapita na watu wengi, Yesu anapita wanamuona tu hivi. Kuna watu hapa wamekaa makanisani, shida yao kazi yao ni ile, nimeokoka, Yesu ni Bwana, niliokoka mwaka 1920, hapo ndipo nilimwendea Yesu nikatubu dhambi zangu. Nilikuwa mwasherati, kila dhambi mimi nilifanya, nilaiba sukari ya mama, kila kitu. Lakini Si kwa uwezo wangu nimefika hapa kwa neema, sawa kabisa. Lakini unafikiria wokovu wa 1920 ndio unafanya kazi sasa? Maana hiyo 1920 hata sasa shetani naye amegeuza mbinu zingine. Shetani ameenda dijitali. Shetani naye ameenda vipi? Dijitali. As the technology in advance, the enemy is also advancing in technology. Amen. Siku hizi tunasema watu wana hack mitandao ya simu. Siku hizi hata wachawi wana hack communication. Anga ya rohoni imekuwa hacked. Wanaangalia mawasiliano ya simu. Ndio maana nasema in 1920 the technology ya shetani ilikuwa tofauti na ya sasa. Magonjwa yanapoendelea kujitokeza, shetani naye anaendelea kufanya mbinu tofauti. Zamani sanduku hata kama kulikuweko na kansa, haikuweko kama vile ilivyo leo. Maana unasikia breast cancer, HIV and AIDS, and all these other things. Mamlaka na uwezo tunao. Mara nyingine hata unaweza ukajifanyia deliverance mwenyewe kwa sababu umeliamini neno la Mungu. Huyo mama aligusa vazi na akapona. Hakugusishwa vazi, aliligusa vazi lake mwenyewe. Bwana aligusishwa na Mungu. Na Mungu anasema alienda na aliamini kwamba akigusa atapona. Kwa hivyo alienda mwenyewe na akagusa vazi mwenyewe kwa mikono yake. Na kwa sababu that touch was intentional, ndio ilimfanya nguvu zake Yesu zikatoka. Maana kulikuwa kuna watu ambao wanamgusagusa na Yesu hakucomplain kwamba nguvu zake zimetoka. Lakini that intentional touch ya huyo mwanamke ilimfanya Yesu atoe nguvu zake. Maana the intention was healing. And the King, today we can still touch. We can still touch. We can touch. You can reach out and touch the Lord by faith and you'll be saved. Hii habari ya kumsonga-songa Yesu, kumfuatafuata Yesu, kujaza makanisa, kujaza viti kanisani na hakuna kitu tunafanya. Tuache tuguse vazi tupone. Usikuje hapa na urudi mgonjwa, usikuje hapa ubaki na mashaka yako. Kuja hapa uguse moyo wa Mungu, toka umepona. We are here for a kingdom business. And the kingdom business says that it's a very individual that we commit to the Lord because we desire mahitaji ya mioyo yetu yakaguswe na Mungu atuponye. Natamani kuona watu wakitoka katika gogo la utumwa, watoke katika hali zao, watoke katika hali ya kujihurumia, watoke. Shetani hana habari njema na mtu yeyote hapa. Wewe kila asubuhi jigeuze geuze kwa kioo tu, I'm fearful and wonderful made. Of course you are. Lakini hivyo kwamba wewe uko fearfully and wonderful made. There is no woman on earth who is beautiful like you. No woman. Ask me why. Because beauty is in the eyes of the beholder. And for everyone is beautiful at her own level. Ya kwamba jinsi ulivyo havipendezi watu wote na havipendezi shetani. Kwa hiyo sisi, in one way or the other, we are always a target ya adui. We are a target. The enemy is targeting us. Now how do we position ourselves to fight back? How? Maana huyo ana njama na ameweka cameras. Kuna CCTV cameras everywhere you go. Nimesema hapa hata simu shetani ana monitor mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Let us be handsome and worship the Lord. Urembo na ibada, uzuri wa kupendeza na ibada yakichanganyika haya, tutakuwa na ujasiri mbele zake Mwenyezi Mungu. Hakuna chochote ambacho kitatudhuru. Tutakula sumu, tutakula kila aina ya takataka, tutakula vitu vya kufisha. Haya.
Mambo ya kula sumu ni cha ukweli, cha ukweli. Hadi mimi nala chakula cha sumu. Tuache starehe kanisani. Starehe ya kanisa. Yaani unataka worship ya kubembeleza bembeleza, lullaby. Wanaotetewa ni wale ambao wako aggressive in their faith. Aggressiveness in our worship. Tunaambiana hapa tujiangalie, tujimimine mbele za Bwana. Wewe unakodoa macho, wenzako wanapambana, wewe unakodoa macho tu unaangalia angalia watu. Umwizi wewe bwana. So concentrate na maombi yako, unachunga chunga watu kwa nini? Amen. Mwanamke huyu akagusa vazi akapona. Bartimayo alienda kwa Yesu, hakusikiza habari za kelele. Watu walimwambia una kelele, nyamaza, watakusumbua mwalimu. Bartimayo alinyamaza. In fact, the more walimkemea, the more alipaza sauti. Natamani imani kama hiyo. Watu wapige makelele, lakini hutanyamaza. Wakupe majina yote, lakini uendelee kumuita Yesu. Waseme wanaoweza kusema, yako katika uwezo wa midomo yao. Wana huru kuongea chochote kile, lakini uendelee kumtazama Yesu. Ndiposa tumesema tazame huyu aliyeangikwa juu upate kuishi. Wewe unataka kumnyamazia mwanadamu? Una uwezo gani wa kumnyamazia mwanadamu? We did not come to Jesus to try. We meant it when we decided to follow. Hatukuja kujaribu Bwana. Na hapa si kujaribu. Hatuko hapa kujaribu. Tuko hapa kuaminisha na tuko hapa kuomba mpaka kieleweke. Hiyo ndio slogan yetu. Mpaka kwa nini? Hakuna mtu atabaki mgonjwa hapa kama utaamua. Na sisemi kwamba hutarogwa. Teresa, utarogwa my friend. Utarogwa, maana mchawi ana haki ya kukuroga. Ukipata mwiba kama Paulo, ule mjumbe wa shetani, akapata mwiba, akaomba Mungu na Mungu akamwambia vipi? My grace is sufficient. Imagine that kamwiba hakakuondoka. But the Lord said, my grace is sufficient. Some things may not go away, but the grace will be sufficient. Kuna vitu nataka ziondoke hata leo. Najua hapa kuna watu wanatamani wengi sana mizigo iwaondokee, waishi na uhuru. Lakini nataka nikuulize, toka ubebe hiyo mizigo umekufa? Umebadilika? Sasa kuna mambo hayataondoka ndani yako, lakini neema ya Mungu itatembea na wewe na utaendelea kunawiri because that grace is sufficient. Your enemy ata expect uende chini. Kadri anapopanga uende chini, ndivyo Mungu anapoendelea kukuinua because neema yake inatosha Bwana. Haipungui hiyo neema, inaongezeka kwa wale wamtafutao. Neema ya Mungu haipungui. Haipungui. Gusa hilo vazi upone. Gusa hilo vazi kwa imani. Gusa kwa imani. Imani tu. Mwanamke yule alienda mwenyewe akagusa. Alienda mwenyewe, hakutuma mtu. Hakuambia mtu nenda unigusie vazi. Wewe kila siku unapiganga piganga masimu, niweke kwa Bwana. Wewe utajiweka saa ngapi kwa Bwana? Uweke kwa Bwana kwani huwezi enda. Pazia ya hekalu ilipasuka Bwana. All of us hapa tunaweza tukaenda kwa Bwana na tukamwambia mahitaji yetu na akafanya. Amen. Hata ukiona paka, mchungaji, nilikuwa nimelala kaona paka. Paka kulia usiku ni kawaida. Unataka aliye saa ngapi na mchana ametulia. Hukusoma sayansi. Simunisha alisema hivyo. Paka kulia usiku ni kawaida, wengi hukimbia mbio eti wamerogwa. Kawaida bwana, kawaida. Kuna wanyama ni haki yao kulia, lakini hata kama ni paka anayetumika kama jini kutesa, unaye Bwana aliye zaidi ya hilo jini. Hofu inatoka wapi? Uoga ni wa nini? Maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule wa dunia. Nasema enda mwenyewe kwa Yesu, enda mwenyewe.
Leo nakupa nafasi uende mwenyewe uliguse vazi lake Bwana. Enda mwenyewe kwa maombi. Enda mwenyewe ukamwambie Bwana, hapana, nimekuwa na hali hii kwa miaka, unaweza kuniondolea. Hata leo akitaka anaweza kuondoa. Enda mwenyewe kwa Bwana. Wengi wamepata mateso si kwa sababu eti ya kitu kingine. Wacha niwaambie, hizo ma breakthroughs mnaombeombea zingine zimeharibiwa na mapasta. Unaenda kupeana sadaka, pastor anakuombea na kufunga. Twende mwenyewe kwa Bwana, yeye anaweza. And please commit your life to the Lord. Commit. Mwambie Bwana. Ni nani alisema mwambie Yesu, mwambie anaweza yote Yesu, mwambie. Si anaweza Bwana? Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Hata sasa anaweza. Natamani ule mzigo uliokuja nao leo usirudi nao. Bwana autue mwili wako ukawe mwepesi, ukapate wepesi ndani ya maisha yako. Bwana akufanyie wepesi katika kazi zako, akufanyie wepesi, maana yeye anaweza.